Sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na zanturi na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe au Shadraka na Meshaki na Abednego watu hao mbele ya mfalme Nebukadneza. Enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kweli makusudi, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu iliyosimamisha? Nitaruka kidogo kwa sababu mistari ni mingi. Mstari wa 19, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa na moto sana, mwako ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Ule mstari wa 27, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto uliokuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Huu mstari wa 31 sasa na mstari wa 29, Biblia inasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaponena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mwambie mwenzako, hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hizi ni habari za watumishi wa Mungu watatu,
These are stories about three men of God.
Shadraka, Meshaki na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Watu wengi mnawasoma na mnawafahamu.
Many of you are reading about them and you know them.
Walikuwa ni vijana wadogo sana ambao walimpenda Mungu na walimwamini Mungu,
They were very young. They loved God and they believed in God.
lakini katika safari ya kuendelea kumwamini Mungu
But in their journey of believing God,
huwaga kuna vikwazo vinatokea.
there are many obstacles that happens.
Kuna watu mnampenda Mungu, lakini matatizo yanapotokea imani zenu zinakufa.
There are people who love God. But when problems comes, your faith dies.
Lakini nataka nikwambie, pale unapoona shida inatokea
But I want to tell you, when you see that a problem has happened,
ndiyo wakati wa imani yako inatakiwa ipande juu zaidi.
it's the right time for your faith to be lifted up.
Badala ya imani yako kushuka, imani yako lazima ipande juu.
Instead of your faith to be lowered, your faith must be lifted up.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa utumwani,
Shadrach, Meshach, and Abednego, where they were in slavery,
walipokuwa utumwani, yule rais wa ile nchi akatengeneza miungu,
that president of that nation, he created idols and he brought another god.
akamleta Mungu mwingine. Kama unavyojua sisi wanadamu tumeumbwa tumwabudu Mungu, na Mungu tunayetakiwa tumwabudu
As you know, as men, we are created to worship God. And the God that we are supposed to worship is the God of heaven.
ni Mungu wa mbinguni. Lakini kwa sababu tumezaliwa maeneo mbalimbali, tumetokea sehemu mbalimbali, tunajikuta tumegeukia miungu.
But because we are born in different areas, we are coming from every different areas, we find ourselves going to idols.
Miungu ni nini?
What are idols?
Ni kuabudu vitu mfano wa Mungu.
Is to worship things like the likeness of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema asiwepo mtu yeyote atakayetengeneza.
On the book of Deuteronomy says, there should be no anybody Who will create anything of likeness which is in heaven to be created on the earth and to start worshiping it.
mfano wa kitu kilichoko mbinguni ukakitengeneza duniani na ukaanza kukiabudu. Lakini leo kuna watu wamehamisha imani kwa Mungu.
But today there are people shifting their faith from God.
Imani zao zimeingia katika vitu.
Their faith have entered into materials.
Hawaamini Mungu kama anaweza kuwasaidia.
They do not believe God that can help them.
Hawaamini Mungu kama anaweza akawatokea.
They do not believe that God can happen to them.
Hawaamini Mungu kama anaweza akawaponya.
They don't believe that God can heal them.
Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa katika nchi ya utumwa, wakati mfalme anaamuru itengenezwe sanamu,
But these young men, when they were in the slavery, when the king was ordering for idols to be created,
lakini Shadraka na Meshaki wakasema hatutaabudu miungu mingine,
but these three young men say that we will not worship that idol.
tunaye Mungu wa mbinguni.
We have God in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako, una uhakika na Mungu uliyemfuata?
Ask your neighbor, are you sure of the God you are for?
Una uhakika na Mungu unayemwabudu?
Are you sure of the God you are worshiping?
Ni rahisi sana ukasema una uhakika kwa sababu hujakutana na shida.
It's easy for you to say that I have, because I have not met with problems.
Shida ndio inaweza ikapima kwamba huyu Mungu uliye naye na unayemtaja
A problem is able to measure that the God you have and you are mentioning
ni kweli ni Mungu halisi unayemwamini.
is a true God that you are worshiping.
Ni rahisi sana kusema kwa maneno.
It's easy to talk about the God.
Ni rahisi sana kusema kwamba mimi namwamini Mungu, nampenda Mungu.
It's easy for you to say that I believe in God and love Him.
Lakini kipimo ni changamoto utakazopitishwa.
But the measure is a problem that you will pass through.
Kwa sababu wakati wa kujaribiwa ndio wakati adui anapokutengenezea uhitaji.
Because when the times of temptation comes, that's the time when the enemy creates for you, for need for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu alipofunga siku 40,
When Jesus fasted for 40 days, they say for the fourth day,
Biblia inasema siku ya 40 Yesu akapata njaa. Ukisoma Mathayo, Yesu akaona njaa.
Jesus was hungry.
Pale pale Biblia inasema alipoona njaa
So when he was hungry,
ndipo mjaribu alipomjia.
that's when Satan came.
Shetani waga anautumia uhitaji tulionao.
Satan uses that need you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu kuna watu mlienda kwa waganga si kwa kutaka,
Because there are people you went to witch doctors without you.
ila mlienda kwa waganga kwa sababu mna shida.
You went to witch doctors because you had problems.
Kuna watu mmeangukia kwenye imani sio kwa kutaka,
There are people who went to other faces not because you wanted.
mmeangukia kwenye imani potofu sio kwa kutaka,
You fall into other faces do not
kwa sababu ya uhitaji.
because of needy.
Shetani anatumia uhitaji.
Satan uses needy.
Lazima ujifunze kuushinda uhitaji.
You must learn to be victorious over needy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nebukadneza akasema, nainua hii sanamu,
So Nebuchadnezzar said that I lift this on idol.
mtu yeyote asiyeiabudu atatupwa katika tanuru ya moto.
Whoever will not worship it will be thrown onto the furnace.
Matokeo ya kutupwa kwenye tanuru la moto ni kifo kibaya.
The threat of being thrown into furnace is death.
Unakufa unajisikia.
You will die while you are in torment.
Tofauti na kifo kingine, kifo cha moto ni kibaya.
The death through fire is very bad.
Lakini kwa sababu hao vijana walikuwa na Mungu anayemwamini,
But because of this young men had God they trusted in, they said, whatever it comes, let it be.
wakasema liwalo na liwe. Ukishafikia kiwango cha kwamba wacha linitokee na kunitokea, lakini sitamwacha Mungu,
When you reach at the point that let it happen what it will be, and I will not leave God, God will be ready to show mercy for you.
Mungu yuko tayari kuonyesha msaada katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nakumbuka rafiki yangu mmoja akanishauri.
I remember one more friend advised me.
Tena ilikuwa ni hapa hapa Mbezi, kibanda cha mkaa.
It was here at Mbezi area.
Nilikuwa nahubiri pale miaka nyuma sana, kipindi nimemaliza chuo.
I was preaching in a certain area here in Mbezi when I was a graduate.
Huyu rafiki yangu alikuwa in such a, hakuwa rafiki yangu, ila alikuwa ni mtu ambaye namkuta kanisani ananikaribisha pale.
He was just a friend at church.
Sasa akaniambia, mtumishi, unaombea watu wanapona,
So you are the oh, man of God. You are praying for the people and they are healed.
kwa nini tusianze kutengeneza mpango wa kutoza toza pesa, anayetaka kuombewa 10,000, 5,000, 20,000?
Why can't us create a protocol that people pay for the service?
Lakini kipindi hicho nina shida kweli kweli,
But at that time, I was very, very in need.
nalala Sinza,
I was sleeping at Sinza area.
kumekucha,
Sinza Kumekucha.
kwenye nyumba ya ndugu yangu, sio ndugu yangu, rafiki tu tumekutana, nalala sebuleni kwake.
I was staying at the house of my friend.
Kwa hiyo nikitaka kutoka kwenda kanisani, namwambia mke wake, mama fulani, naomba nguo huko, ninaingia chooni huko huko na naoga, navaa, natoka vizuri, naenda kuhubiri, hakuna anayejua mtumishi ametokea wapi.
So I was living and sleeping in the living room.
Yule rafiki yangu akanishauri akasema, tutengeneze huo mpango na nitakuandalia hata semina Arusha, kuna nabii mmoja na watu wengi, utapata hela, ukishapata hizi hela dhiki zako zitaisha.
So he told me that I will get environment for you to do the service with money and people pay for it.
Nikakaa nikatafakari,
So I settled and meditated on it.
nimwache Mungu kwa sababu ya 10,000?
Should I leave God before because of money?
Nimwache Mungu kwa sababu ya 5,000?
Should I leave God?
Mungu ni zaidi ya pesa.
God is more than money.
Mungu ni zaidi ya chochote.
God is more than...
Akamwambia ndugu yangu siwezi.
I told my friend, I cannot.
Akaniambia utakufa maskini.
He told me, you die poor.
Lakini hakujua kwamba wamtumainio Bwana
But he did not know that for those who wait upon the Lord will never be ashamed.
hawataaibika kamwe. Kama unamtumainia Mungu na umeamua kumtafuta, hautakufa na hiyo shida ulionayo.
When you are trusting God and you decide to search for Him, you will not die by your problem.
Hautafia kwenye hicho kifungo.
You will not die by that prison you are in.
Hautafia kwenye hiyo tabu.
You will not die by that problem you have.
Mungu siku zote anaagiza msaada.
God will send help.
Na nasema ni wakati wa msaada wako kwa jina la Yesu.
I say this is a time of your help in Jesus' name.
Mungu atakushangaza.
God will surprise you.
Mungu atashangaza wanaokudharau.
God will surprise for those who are despising you.
Mungu atashangaza wanaokusema.
God will despise for those who are God will despise for those who are saying bad words to you.
Mungu atashangaza wanaokubeza. Mungu atashangaza maadui zako.
God is surprise your enemies.
La msingi, endelea kuwa na imani mbele za Bwana.
What matters, continue with faith for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali.
The Bible says, when you are convinced by the sinner, do not accept.
Nebukadneza akashawishi vijana na wao waingie katika mtego wa kuabudu sanamu ili wampoteze Mungu.
So Nebuchadnezzar advised the young man to worship the idol, to leave God.
Lakini wao wakasema hapana, Mungu wetu hayupo katika kuabudu sanamu.
But those men say no. Our God is not to worship idols.
Hatuko tayari kuabudu miungu.
We are not ready to worship idols.
Watu wengi unaweza ukawa unampenda Mungu, lakini shida inapotokea unakutana na ndugu kwenye kikao au na marafiki wanakuambia ni kweli Mungu yupo, lakini lazima ujipiganie.
Many people, you can be loving God, but when a problem comes, you meet your relatives and you don't have. They say that it's true, God is there, but you must fight for yourself.
Kuna mtaalamu huku anaweza.
There is a person here, he can solve your problem.
Nimeona watu wengi walikuwa wanampenda Mungu, lakini zinapotokea shida zikawazidi, shida za muda, shida zisizoondoka za muda mrefu,
And so many people, they love God, but when problems comes and they overcome them, those are problems for long problems.
akishauriwa kwamba kuna mtaalamu anaweza akaenda,
When they advise that there is a person that can help you, they go.
akitumainia kwamba akitoka atakuja kutubu.
They think that when they go and come back, they will repent.
Ukishakuwa mtu wa design hiyo, Mungu ana mpango na wewe.
When you are such a person, God can never plan for you.
Mungu ni wa kusubiri.
God is patient.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Shadraka wakasema hatuko tayari mzee.
This young man said that we are not ready.
Ikapigwa zile ishara za miziki
So they played music
ili vijana wasujudu, wengine wakasujudu, lakini wao wakakataa kumwinamia shetani.
for others to worship. Others, they worshipped by these young men. They said, no, we don't worship.
Kumbe wakati wanamuinamia shetani yule, kuna watu wanawachunguza wakina Shadraka, je, na wao wameinama?
So when they are bowing to those idols, there were other people, they were spying them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mtu hapa akikukuta kwa mganga anaanza kusikitika, anasema
There are people here. When we find you at which doctors will be surprised with you.
na wewe unaendaga.
They say, even you are going to there.
Unajua mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu amempa Yesu maisha,
No. Anybody who has given life to Jesus Christ,
una utambulisho ambao wewe huwezi ukauona, lakini popote unapotembea unatambulika.
you have an identity that you can never see. But whenever you go, you are being known.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja kuna kazi nilikuwa nafanya, nikapita kwa mama mmoja akamwambia naomba unipe gongo. Kuna vigongo fulani vinauzwa huko kijijini. Nikasema naomba gongo kidogo.
One day I wanted to drink some alcohol.
Akaniangalia akasema wewe huwezi kunywa pombe.
And she saw me and said that you can never drink.
Lakini anijui kama nikamwambia kwani, akasema hapana, hii sura sio ya kunywa pombe.
She told me that this face can never drink.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakawashtaki.
So they reported them.
Baada ya kuwashtaki, Biblia inasema Nebukadneza akawaita, akawapa nafasi ya pili.
After reporting them to the king, the Bible said Nebuchadnezzar called them. And he gave them chance, second chance.
Nisikilize kwa makini.
Hear me carefully.
Shetani anapokutafuta achoki.
Satan, when he is tempting you, he is not tiring.
Utampiga leo,
You will win him today.
anajipanga kivingine kesho.
He will prepare himself tomorrow.
Sasa ili umzuie kabisa asikupate,
So for you to win over him forever,
ni kuendelea kukaa mbele za Mungu.
you must stay in the presence of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu Mungu anawafungua kwa nguvu kubwa sana.
There are people are getting delivered by the power of God.
Baada ya kuwafungua unakuta yani habari za Mungu aliyowafungua tena hawazitaki.
After being delivered, you find them that they don't want the power of God anymore.
Wanamfanya Mungu kama mganga wa kienyeji.
They take God as a witch doctor.
Lakini kama haujafa,
But as far as you have not died,
bado Mungu amekupa nafasi ya kuishi.
you still have a chance to live.
Jua unamhitaji Mungu kila itwapo leo.
Know that you need God every day of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tulio wengi, mimi najua
Many of us, you are here.
wengi tumeyajua maombi, tumemfuata Mungu kwa sababu ya matatizo. Kweli uongo?
Many of us, we have followed God and we are prayerful because we have problems.
Si ndio kweli watu wa Mungu?
Is it true, men of God?
Hata mimi nakumbuka wakati mpaka nakutana na Yesu ni kwa sababu ya matatizo.
And I remember when I was in problem, that way I met Jesus.
Lakini sisi nyumbani tulikuwa na imani yetu na dhehebu letu.
But at our home, we had faith, we had our own domination.
Na kwenye dhehebu letu mimi nilikuwa ni mtumishi, nilikuwa natumika.
In our denomination, I was a servant there. I was serving.
Lakini siku moja nikatafakari.
But one day I meditated on,
Na tena siku hiyo nimetoka kabisa ibadani.
and I went from the service that day.
Nimelala afu usiku nikakuta nimevuliwa nguo zote.
I was sleeping and I found out I was naked, but I slept with clothes.
Nikaanza kuwaza, kweli Mungu huyu ambaye mpaka mchana anakuja ananivua nguo ni Mungu gani?
So I asked myself, how come that who is that God that caused me to be naked?
Unapoona unalala na unakabwa,
And if when you see that you are sleeping and you are being loved, know that you have not met the true God.
jua hujampata Mungu wa kweli. Ukimpata Mungu wa kweli, mchawi hawezi kukugusa.
When you meet the true God, a witch can never touch you.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Siku hiyo nikakuta nguo zote zimepotea mwilini.
So that day I found myself naked.
Unacheza na mchawi.
You play with witches.
Nilitafakari sana nikasema kama navuliwa nguo na wakati nimetoka kusali na huyo kiongozi wa dini amenitamkia baraka, kwa sababu tulikuwa tunatumika tukienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo anatubariki.
So I thought a lot, how comes I'm serving and still witches are taking over me?
Nikasema namhitaji nimjue Yesu ambaye wanasema ukiwa naye mchawi hawezi kukugusa.
So I say, I need to know Jesus that they say when you have him, witches can never touch you.
Nikampata huyu Yesu.
So I got that Jesus.
Toka nilipompata mchawi hawezi kunigusa.
From that day I got him. A witch can never touch me.
Ndio maana mtu mmoja aliyekuwa anaitesa familia yetu
That's why one person who was tormenting our family,
miaka kama miwili alikutana na mama yangu njiani.
2 years ago, he met my mother.
Akamwambia, bwana, mtoto wako nilimloga sana.
He told my mother, your child is very bad.
Nilitegemea atakuwa jambazi.
I thought that he will be a thief.
Nilitegemea atakuwa mtu wa ajabu.
He will be a bad person.
Lakini mpaka hapa amenishinda.
But until now, he has won me.
Ujue adui kwa kadri unavyozidi kumuomba Mungu,
You should know that an enemy, as you continue to pray God, your enemies are being beautified.
maadui zako wanawekwa kweupe. Ndio maana wewe usifanye maombi ya kumtafuta adui.
That's why do not pray for you to search for your enemy.
Fanya maombi ya kumtafuta Mungu, adui ataonekana mwenyewe.
Do prayers of searching God, and an enemy will show himself.
Adui ana uwezo wa kuja na kujisema mwenyewe kwamba nimekuroga mpaka nimeshindwa.
An enemy has power to come and report himself to you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana kwa sababu ya upungufu wa nguvu za Mungu
That's why, because of the darkness of the power of God,
unakuta una rafiki yako ni mchawi,
you will find that you have a friend which is a witch.
huyo huyo ndo unamshirikisha mambo yako ya muhimu,
The same friend you will give him a just because God.
huyo ndo anajua habari zako zote.
The one who knows everything about you.
Lakini nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako,
But when the power of God enters into you,
nguvu ya Mungu kwa kawaida ina kanuni ya kukuchagulia watu utakaokuwa nao.
the power of God always has the ability to choose for you friends to come.
Kwa sababu Biblia inasema nuru na giza vikai sehemu.
Because the Bible says darkness and light can never separate together.
Manake kama Mungu ameingia ndani yako, wewe nuru imeingia ndani yako.
Because when God enters you, the light has entered you.
Na kama imeingia ndani yako, kama ulikuwa na rafiki ambaye ana giza, ambaye ana ushirikina, hawezi kukaa na wewe.
So when the power of God is in you, the bad friend can never stay with you.
Lazima utakuta tu anajitenga mwenyewe.
We found out that they separate themselves from you.
Hata usipomfukuza hatakufuata tena.
Even if you do not chase them away, they go away by themselves.
Yesu akupe nguvu jioni ya leo katika jina la Yesu.
Jesus gives you power in the name of Jesus.
Lo.
The Lord.
Bwana asifiwe.
Play the Lord.
Biblia inasema
The Bible says
wakawakamata wale vijana,
they brought those young men.
wakawapeleka kwa Nebukadneza.
They brought on to Nebuchadnezzar.
Nebukadneza akawaambia, nawapa nafasi ya pili.
Nebuchadnezzar told them that I give you a second chance.
Sikiliza kwa makini, nasema tena, shetani hajawahi kuchoka.
Hear me carefully. Satan has never been tired.
Kuna mapepo yamepewa assignment, kuna mapepo yamepewa kazi maalum
There are demons. Their demons are given a special assignment
ya kuhakikisha ugonjwa ulionao hauponi.
to make sure that the sickness you have will never be healed.
Kuna mapepo yamepewa kazi maalum
There are Special demons given special assignments to make sure that you are married with demons given their special assignment to make sure that your prosperity is not affected.
kuhakikisha ndoa yako haikai sawa. Kuna mapepo maalum kuhakikisha uchumi wako ukai sawa. Sasa haya mapepo huwaga hayachoki, utalipa kwa sababu nimepewa hiyo kazi.
So these demons can never today and are going to plant you tomorrow because I've been ordered that job.
Na ndio maana usiyafanye maombi kuwa sehemu tu, yani unaomba tu kama kitu cha kawaida. Yafanye maombi kama sehemu ya maisha yako.
That's why you should not take prayer easily. You should make prayer the part of your life.
Maombi ni maisha.
Prayers are life.
Maombi sio kitu cha kupita.
Prayers are not something to pass.
Kama hauna ilizi, my friend,
If you don't
kama hauna nguvu nyingine ya kulinda,
have any power, other power to protect you must remain in prayers and searching for God.
lazima udumu katika kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnanielewa?
Amen and understand me.
Kama mnanielewa punga mkono na hiyo.
Understand me.
Twende taratibu.
Let us go slowly.
Kisha kwa Nebukadneza akawapa nafasi ya pili.
So when they were at Nebuchadnezzar, he gave him another.
Lakini wale vijana wakaikataa.
But these young men denied him.
Wakasema tuko tayari kuisujudu miungu.
Said that we are not ready to worship other gods.
Ila tunachokielewa sisi, Mungu tunayemtumikia anaweza kutusaidia.
But what we know, the God that we serve can deliver us.
Wakawa na tumaini ndani yao.
So they had hope in them.
Maana yake wakasema hata asipotusaidia, lakini hatuko tayari kuisujudu miungu.
It means that even if you will not help us, we are not ready to worship other gods.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakawafunga.
So they tied them.
Biblia inasema hasira ya mfalme ilikuwa ni kali.
They said that the king was very hungry.
Kwa hiyo hata wale waliokuwa wamewashikilia wale vijana, kabla ya kufika kwenye lile tanuru, wale jamaa wakafariki.
For those who were throwing them in the finance, they died first.
Ilikuwa ni ishara ya kumwonyesha Nebukadneza kwamba achana na vijana hao.
That was the first sign during the Nebuchadnezzar that leave them alone.
Lakini wakati mwingine Mungu anamwacha adui yako akutese kwa sababu anamtafutia engo nzuri ya kuja kumwonyesha kwamba Mungu unayemwamini ni nani.
But sometimes God leaves your enemy to torment you because he finds a good angle to make sure that they will know that you have God.
Na Kumbukumbu la Torati 28 Biblia inasema maadui zako watakutokea kwa njia moja, lakini Bwana hatawatawanya mbele zako kwa njia saba.
The Bible says that your enemies will come by one way, but will go away one way.
Wakati mwingine unapoona maadui wamekuzingira, vita imekuwa kubwa, usiogope. Ni wakati ambao Mungu anakuja kutokea wakati wowote.
When you see your enemies surrounding you, do not be afraid, because God is the right time for God to rescue you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema
The Bible says
wakawadumbukiza kwenye moto.
they thrown them into fire.
Wale vijana walipofika kwenye moto,
So this young man, while they are in the fire, I want to teach you something.
nataka nikufundishe kitu. Msaada wa Mungu unakuja wakati wowote na unapita mlango wowote.
The help of God comes at any time, can pass through any door.
Shida yetu mimi na wewe, tunapomuomba Mungu tunapanga apite mlango gani, lakini unaweza ukamsubiri Mungu hapa, yeye akatokea pale.
Our problems survive you. When you pray unto God, we plan for him where to pass through. But you can wait God here, but who comes from another way.
Unaweza ukamsubiri hapa, yeye akatokea pale.
You can wait him here, comes from another way.
Usipangie Mungu njia ya kukusaidia.
Do not plan God where how to help you.
Wewe amini tu kwamba mimi sijui Mungu atatokea wapi, lakini ninachojua Mungu atanisaidia.
Just believe that I don't know but God. But what I know, that God will help me.
Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen again.
Wale vijana mpaka mwisho, rafiki yangu, Mungu yupo kimya.
So this young man until the end, God will silent.
Mungu yupo kimya.
God was silent.
Mungu wakati mwingine, ngoja nikwambie, Mungu wetu waga anatokea zile dakika za majeruhi.
So God sometimes God comes just at the end minutes.
Unajua kilichotokea pale bahari ya Shamu?
So what happened at the sea?
Wana wa Israeli wako bahari ya Shamu.
So the Israelites were at the sea.
Nyuma kuna magari na farasi wa Farao na jeshi la Farao linakuja.
So the chariots of Pharaoh was following there.
Biblia inasema wakaanza kulia.
So they started crying.
Kwa sababu wakiangalia mbele ni bahari, hawawezi kupita.
Where they were seeing forward was a sea.
Wakiangalia nyuma ni majeshi wamekuja na mapanga.
Seeing back was the chariots of the Pharaoh.
Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasilie.
So God told Moses, tell my people do not cry,
Ila kilichoko hapa, songa, waambie wasonge mbele.
but tell them to go forward.
Na mimi niko hapa nikwambie, katika changamoto unayoipitia, sio wakati wa kulia na kurudi nyuma, ni wakati wa kusonga mbele, kwa sababu mbele ndo kuna majibu, mbele ndo kuna baraka, mbele ndo kuna upako, mbele kuna kila kitu.
And I'm here to tell you, whenever problem you pass through, it's not the time to cry and go forward back. It's the time to go forward. Because forward there are answers. Forward there are blessings. Forward there are anointing, there are everything.
Songa mbele.
Go forward.
Mwambie mwenzako songa mbele.
Tell your neighbor, go forward.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu walipoingia kwenye ule moto, Mungu akaufanya ule moto ukawa kama baridi fulani.
So when they are in fire, so God called that fire to be like cold.
Biblia inasema ule moto haukuwa na nguvu juu ya maisha yao.
The Bible says that that fire had no power over them.
Na mimi nataka nikwambie, ukiamini hizi habari ninazosema jioni ya leo, hata huo ugonjwa ulionao hautakuwa na nguvu juu ya afya yako.
And I want to tell you, if you believe in this news that I give today, even that sickness you have will not have power over your health.
Hata hayo madeni ulionayo hayatakuwa na nguvu juu ya maisha yako.
Even those debts will not have power over your life.
Hata hiyo changamoto ya ndoa ulionayo haitakuwa na nguvu juu ya maisha yako.
Even that problem you have will not have power over your life.
Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen again.
Ni kweli kwenye moto tunaingia, lakini hatutateketea.
It's true that in fire we enter, but not perish.
Ni kweli unaumwa, lakini hautakufa kabla ya wakati.
It's true that you are sick, but you will not die before your time.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako kuumwa sio kufa.
Tell neighbor to be sick is not to die.
Mwambie shida ulizonazo hazitakumaliza.
The problems you have will not cause you to die.
Shida zipo ili umjue Mungu ni nani.
The problems you have will cause you to know who is God.
Kwa sababu kama matatizo asingekuwepo, wanadamu leo tusingejua Mungu ni nani.
Because if you had no problem, people will not never know God.
Mungu atakaposababisha jambo ndo utasema kweli Mungu yupo.
When God causes something to happen, then we know that God is there.
Nisikie amina tena.
Here.
Nisikie amina tena.
Amen.
Moto haukuwa na nguvu juu ya vijana.
So fire had no power over that young man.
Waliingia na kanzu, waliingia na suruali zao, waliingia na viatu vyao, lakini Biblia inasema wala nywele zao hazikukamata moto.
So they went with their coats and their clothes and their shoes. But the Bible says, not even their hairs catch the fire.
Na ndio maana nasema bora ukawa na Yesu wa moyoni kuliko Yesu wa kwenye mafuta na maji.
That's why I say it's better to have Jesus in your heart than Jesus of anointing oil and water.
Kama nisikilize my friend, kama wale vijana siku hiyo wangekuwa na mafuta ya upako, mwisho wao ulikuwa umefika.
Hear me, my friend. If this young man that day had anointed materials, that was the ending.
Kweli uongo?
Is it true or not?
Hivyo unadhani Nebukadneza angewaruhusu kwamba waweke kwenye tanuru na kichupa cha mafuta?
So Nebuchadnezzar could have not allowed them to go in fire.
Inawezekana kweli? Wangesema kwa sababu kwanza kabla ya kuwaingiza mle walifanyia inspection, waliwakagua.
So before throwing them, they inspected them,
Wakasema wasije wakawa na viwembe, wakaingia kwenye tanuru, afu wakakata kamba, wakasema Mungu ametutokea.
making sure that they have no scissors, that they can cut ropes and say that God had appeared.
Kama walivyofanya kwa Yesu baada ya kumzika, wakasema wanafunzi wake wasije wakamchukua siku ya tatu, wakasema amefufuka. Kwa hiyo wakachukua jiwe kubwa kama hii nyumba, wakaliweka kwenye kaburi kwamba Yesu asitoke.
So as they did unto Jesus, they placed a big stone upon his tomb and they said, but the purpose of God had never been limited.
Lakini aliye na kusudi la Mungu hajawahi kuzuilika. Nataka nikwambie, kama una kusudi la Mungu hautazuilika kwa jina la Yesu.
I want to tell you that if you have the purpose of God, can never be limited in Jesus' name.
Hata kama wameloga kwa nguvu gani, hiyo nguvu haina nguvu mbele ya nguvu zake Bwana aliye hai.
Even if they bewitched how much, the power of God is more than those witches.
Walioweka jiwe kwa Yesu, Biblia inasema malaika alishuka akawapiga wale askari wakawa kama wafu.
Whoever brought that big stone.
Biblia inasema malaika akalichukua jiwe akalisogeza pembeni na Yesu akatoka anatembea.
So and the angel came so that this stone away
Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Mungu ishuke jioni ya leo iwaondoe watesi wako kwa jina la Yesu aliye hai.
and your problems and your oppressors will go away in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakaanza kuwakagua mifukoni. Sasa kama wasingekuwa na Mungu binafsi wa kukaa moyoni,
So they searched them. If they had no God in their hearts, how could those instruments help them?
mafuta yalikuwa yanatolewa, wewe unaambiwa huwezi ukaingia na mafuta na maji, yaache nje, ingia kwenye moto.
So they could have been left all those things away.
Ndio walikuwa wameisha.
That was the moment of the death.
Watu wa Mungu, tumwamini Yesu aliye hai.
People of God, believe in Jesus, the living Jesus.
Ana nguvu ya kukusaidia, ana nguvu ya kukuponya, ana nguvu ya kukuondoa kwenye mateso.
He has the power to help you. He has the power to heal you. He has the power to take you away from the And I hear in my heart that there are people from coming on another Friday will come with testimonies.
Na nasikia kabisa rohoni naambiwa kuna watu ambao mkitoka hapa Ijumaa ijayo mtakuja na ushuhuda, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya kitu jioni ya leo.
Because God is going to do something today.
Sema napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Say, I receive in the name of Jesus.
Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Say, I am delivered in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijumaa ijayo kuna watu watakuja na testimony, watakuja na shuhuda hapa.
They come on Friday, people will come with testimonies.
Watakuja wanasema kweli Mungu amenifungua.
They will come and say that God has delivered me.
Wangapi mnahitaji muujiza wa papo kwa papo?
How many needs there are miracle here?
Instant. Wangapi mnahitaji miujiza papo kwa papo?
How many wants an instant miracle here?
Uko tayari?
Are you ready?
Pokea kwa jina la Yesu.
You receive in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Nebukadneza baada ya pale
The Bible says Nebuchadnezzar of that time is dead.
akawa anapita sasa, anasema hawa nimeshawamaliza.
He said that these young men are finished already.
Nirudie tena, ukimwabudu Mungu hautakufa kifo cha mnyama.
If you worship God, you will not die.
Aliye na Mungu hafi kifo cha mnyama.
God, whoever believes God can never die badly.
Aliye na Mungu hafi kwa sababu mwanadamu ametaka ufe.
Whoever has God does not die because men wanted.
Utakufa kwa sababu umemaliza kazi yako duniani.
You will die because you have finished the work of God on this earth.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anapita anajua nimeshamaliza.
So he will think that they are finished already.
Baadaye Anashangaa, mbona nimetupa watu watatu
So later on, he was surprised, why is it three?
lakini naona watu wanne?
But I see four in the fire.
Kwa sababu yeye hakuwa na imani ya kimungu, anaanza kusema huyu wanne yawezekana ni mfano wa miungu yao, huyu miungu amekuja kuwasaidia.
Because he had no faith. So started thinking that maybe this fourth one is the one of our gods. He came to help them.
Mtu anayetembea na Mungu hayuko peke yake.
Whoever walks with God had never been alone.
Halo, unaye mtu usiyemuona unapotembea uko naye.
Hello. You have another person that you don't see.
Wakati mwingine Mungu hatufungui macho ili tuone kitu gani kinaenda, kwa sababu tutaishi kwa hofu.
Sometimes God don't open our eyes so that we can see what is happening, because we live in fear.
Lakini kuna vitu adui anaviweka hata njiani tunakopita, lakini unashangaa kwa sababu unaye mtu usiyemuona anaenda anaondoa hivyo vikwazo njiani, unaendelea kusonga.
But there are things that an enemy brings at our ways. But because you have an invisible person guiding you, takes away every plan of the devil and you don't know.
Bwana asifiwe. Mama mmoja ni mchungaji yupo Kivule.
So one woman of God, this woman, she was married.
Huyu mama alikuwa ameolewa. Nisikilize, nikwambie story.
Give me
Alipokuwa ameolewa huyu mama, mume wake akawa anamtesa sana, anampiga sana.
this man, woman was married. Her husband was tormenting her. He was beating her.
Ikafika sehemu akasema hapana, wacha ndoa ishe.
It is a point. She said that that marriage be terminated.
Lakini nakushauri kama unapigwa usije ukasema mchungaji ameniambia kwamba niachike. Ukae.
Amen.
Uvumilie. Mimi sikukutuma uolewe hapo. Wewe unajua ukuta naye. Vumilia, muombe abadilike. Sio ukatoka hapo unasema sasa mume wangu nakwambia mchungaji kasema hakuna uvumilivu. Huko mimi usinihusishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yule mama ikafika sehemu akaachana. Siku moja akahudhuria mkutano, ulikuwa mkutano wa injili kanisa fulani.
So she attended a certain service at the church.
Akampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake.
She received Jesus to be the Lord and Savior of her life.
Akaanza kupendeza ghafla.
So she started shining.
Mume wake wakati anamwacha alikuwa amechakaa, lakini ghafla akaanza kunenepa na kunawiri.
When she left her husband was very. So she started being shining and being beautiful.
Mume wake akawa anamfuata anamwambia, mke wangu turudiane.
Her husband was following her and telling her to come back.
Yule mama anasema haiwezekani.
That woman was telling him it cannot happen.
Yule mume akajua kabisa kupendeza huku kutakuwepo na jamaa.
This husband known for sure that has been a person taking care of her.
Akapanga mipango ya kumwangamiza.
So he planned to let her die.
Nisikilize, hii sio story, nakwambia uhalisia.
So this is not a fair tale. This is a true story.
Yule mama alikuwa anajishughulisha na kulima mboga mboga bondeni.
So this woman was a gardening, was making gardens.
Sasa wakati fulani yule mama anaenda kule bondeni,
So when she was attending at her gardens.
yule jamaa anamfuata kwa nyuma ili amkate panga, amuoni, anamvizia vichakani.
So this man was following her to kill her, but they don't see her.
Ila kila kija anamkuta ana wanajeshi wengi sana wanamlinda yule mama.
So when he was coming, he was following her. She had many soldiers protecting her.
Anaanza kujiuliza, hivi huyu mama pesa za kodi wanajeshi, au huyu mama ni mchawi?
So he was asking himself, how come this woman has many soldiers?
Au baadaye akili na mtume inasema hapana, huyu mama anafanya kazi za wanajeshi, anawalimia wanajeshi mboga mboga.
So he thought that this woman is working for soldiers.
Nataka nikwambie, ukimwamini Mungu, haijalishi una pesa au una pesa,
So I want to tell you, when you believe in God, it doesn't matter if you have money or not.
ila ulinzi wa Mungu ni mkuu sana.
But the security of God is better.
Ndio maana Biblia inasema Bwana asipolinda mji, akeshaye afanya kazi bure.
Because the Bible says, if God is not
Halo?
alone,
Unakuta mtu ana fence ameweka sijui nini za umeme na nini. Rafiki yangu, kama hakuna Yesu ndani, mchawi atapita kwenye fence na atakunyonga usiku.
you find people that they have electric fence, but if you don't know Jesus, the witch will come through those fences and will kill you.
Na atakukalia usiku. Halo?
Hello.
Unayo amani?
Do you have peace?
Unayo amani?
Do you have peace?
Kwa mara nyingine akamvizia.
So the other time he came,
Akaona maskari wamepanga mstari na bunduki, amejitwisha beseni, anatoka kulima mboga, ana maskari wanamuongoza.
he saw soldiers aligning with the guns. So she had a bucket on her head full of
Akasema sasa hapana, huyu ameshindikana, nitapanda juu ya mti, kwa sababu alipokuwa anapita kuna mwembe, anapita sema nitapanda juu ya mti nimpige shoka afe.
witchcraft. So he planned another way to kill her.
Anayelindwa na Mungu sahau kumuua.
Whoever is being protected by God can never die.
Hata ukimwekea sumu atakunywa, wala hatakuwa wala hatoharisha, na ataendelea na maisha.
Even if they drink poison, they will not die.
Sema amina.
And they will continue with life and say amen.
Siku moja nikiwa nachunga kanisa kijijini, mama mmoja akaniletea chai.
So one day I was at village, and one woman gave me tea.
Kumbe wachawi wamenitafuta kunimaliza kwa njia yote imeshindikana.
So witches were setting to kill me, they were not able.
Akaniwekea chai.
So they brought me tea.
Wakati ananipatia ile chai, mikono ikaanza kutetemeka.
So when she was giving that tea, her hands started shivering.
Akaachia kikombe bwa.
And she let that tea fall down.
Akaanza kusema, mtumishi nisamehe.
And started saying that, oh, man of God, forgive me.
Nikamwambia nikusamehe kwa lipi? Akasema nilitumwa nikumalize.
And said that she was sent to kill me.
Hata mimi sikujua kama ametumwa.
So even I did not know that she was sent.
Lakini Mungu ambaye Wanadamu aliona kwamba no, huyu mtumishi wangu aangamii saizi, akaweka utiisho kwa yule mama.
But God who walks with man, he know that this is my man will not die today. So he brought fear upon him.
Nami natamani nguvu hiyo ondoke nayo jioni ya leo kwa jina la Yesu.
I wish that power to show on you in Jesus' name.
Utakapoingia kwenye biashara, wajue kwamba yuko mtoto wa Mungu ameingia.
When you enter into your business, they should know that there is a person of God entered here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yule mama kwa mara ya mwisho, yule jamaa akapanda juu ya mti, akategeshea na shoka, anasema leo napasua kichwa.
This woman. So this man went on up the tree. And he was trying with an axe to make sure that he cut her head.
Wakati anataka kurusha shoka, akasikia mkono umekamatwa, pap, anageuka hivi aone anayemkamata, kashuka kakimbia.
So he was about to throw that axe. He held his hand was held. Looking at who was getting him, did not see, and he went away.
Siku moja akakutana naye dukani, akamwambia, aise, mama fulani, unaye Mungu.
One day he met her and told her, "You woman, you have God.
Mungu naye mwamini, endelea kumwamini.
And God you believe in, continue trusting him.
Asingekuwa Mungu huyu ningekwisha kumaliza.
If it could not be that God you believe in, I could have killed you."
Akaanza kumsimulia, kwa mara ya kwanza nilikuja akakuta una wanajeshi.
He told her the testimony he made.
Kwa mara ya pili nimekukuta una maskari. Kwa mara ya tatu mtu amenishika mkono. Yule mama ndo akashtuka akasema, oh, kumbe ninaye Yesu.
So he told her everything that he saw.
Kuna watu mnamuomba Mungu ila mjiamini kama mna Mungu.
You are people praying to God, you don't know you have God.
Ila kama unaomba amini una Mungu kwa jina la Yesu.
But if you pray, just know that you have God in Jesus' name.
Hata kama unapitia changamoto, hizo changamoto hazitakumaliza kwa jina la Yesu.
Even if you pass through problems, those problems will not defeat you in Jesus' name.
Ni swala la wakati, hizo changamoto zitayeyuka kwa jina la Yesu aliye hai.
It is matter of time that those problems will go away in Jesus' name.
Halo.
Hello.
Ndipo Nebukadneza akasema, oh, sijaona Mungu awezaye kuokoa namna hii.
So Nebuchadnezzar said that I have never seen the same God as this.
Natamani Mungu afanye muujiza, ifike sehemu watu waseme hakuna Mungu awezaye kuokoa namna hii.
So I wish God to do miracle that people think one day say, I have never seen God saving like this.
Yaani ifike Mungu akupe viwango vya watu kutafuta msaada, kumtafuta Mungu wako. Yukoje huyu Mungu? Bwana asifiwe.
God, you are to search for God, to seek about your God.
Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako inawezekana.
Amen. Tell neighbor, it can happen.
Mwambie inawezekana.
It is possible.
Mwambie usikate tamaa, inawezekana.
Do not give up, it is possible.
Mwambie hata leo inawezekana.
Even today it is possible.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanatamani wamuone Mungu mkuu namna hii?
How many do you want to see God?
Sema amen.
I feel about God.
Nampenda sana Yesu.
I love Jesus.
Ukimwelewa umepita.
If you understand him, you have passed.
Hahitaji pesa, hahitaji mali yako, anahitaji imani yako.
Doesn't want money. He doesn't want your wealth. He wants your faith.
Mwambie mwenzako imani yako weka kwa Mungu.
Tell your neighbor, your faith, put it into God.
Mwambie leo unafunguliwa.
Today you are going to be delivered.
Mwambie leo unafunguliwa.
Today you are going to be delivered.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nilitamani niombe niachilie nguvu, ila nikiangalia viti wengine mtavunjika migongo.
I could wish to pray and release power. But when I see these three chairs, others will get injured.
Kuna mama mmoja alipona pale kanisani miaka 29, anaumwa kifafa.
The one woman who was in paralysis, she was healed.
Alikuja hakunieleza chochote, ila katikati ya maombi kifafa kikaondoka.
She did not tell me anything, but when we were praying for her, she was healed.
Ni ndugu yake na Diana ambaye yuko nje, miaka 29.
29 years she was sick.
Kwa sababu wengine hawaamini, lakini ukweli ni kwamba hata ukimtazama ameungua. Kaungua upande mzima, aliungua kwenye moto. Kuna kipindi fulani walisema amekufa maana aliungua vibaya.
Others don't believe, but she has many scars in her face because of fainting.
Lakini siku moja ilimtosha kuponya kifafa chake.
But one day, it was enough for us to heal her fainting.
Miaka 29 akapona kwa siku moja.
For 99 years, she was healed only by one day.
Sijui una shida gani ambayo umeileta mbele za Bwana jioni ya leo.
I don't know the problem that you have brought before the Lord today.
Mimi ninachojua inayeyuka ndani ya siku moja kwa jina la Yesu.
But what I know today, it will disappear in one day in Jesus' name.
Kirahisi sana.
It's very easy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mama mmoja alitoka Kigamboni, ana ganzi miaka 18, lakini pia ana magonjwa mengi mengi.
One woman came from Kigamboni. She was felt paralysis for she had many diseases.
Nilipomaliza kuhubiri nikasema leo tu tunaweka mikono. Mimi kanisani nawekeaga watu mikono ibada zote wanajua.
So I do lay my hands on people.
Tukimaliza panga mstari, Mungu ndivyo alivyonielekeza.
That's how God ordered me.
Na wakati naweka mikono siongei chochote, lakini nguvu Mungu alionipa ina uwezo wa, yani nguvu ni kuweka mikono, nguvu iliyoko ndani ya Mungu.
So I do lay my hands.
Mungu anajua nikishaweka mikono una shida gani, inaanza kuchambuliwa muda huo huo. Yule mama nilipoweka mikono pa akadondoka.
So when I had my hand on her, she fell down.
Baada ya dakika 5 akanyanyuka akiwa mzima.
5 minutes, she woke up. She was walking.
Sasa mimi hakuniambia kwa sababu alikuwa halali mpaka dawa kwa wiki alikuwa anatumia 600,000 sijui.
She don't tell me. Because she was sleeping constantly. For a week, she was using about 600,000.
Sasa anamuuliza yule wifi yake, hivi wifi,
She was asking her,
pale kanisani kwenu waga mtu akidondoka anachoma sindano?
She was asking her in-law that when you fall, then injecting you.
Akamuuliza, kwa nini? Anasema nilipoishiwa nguvu nikaanguka, nimesikia mtu amenichoma sindano kidole cha kulia cha alivyonichoma ganzi yote ilitoka.
She told her, when I fallen, I heard just injecting me in my leg and every paralysis went away.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nami nasema nikiweka mkono wangu juu yako, hiyo shida inaisha leo.
And I said that when I lay my hand on you, your
Hiyo shida inaisha leo kwa jina la Yesu.
that problem will
Hiyo shida inaisha leo kwa jina la Yesu.
That problem is going to go away in Jesus' name.
Hakuna haja ya kueleza.
There's no need to explain a lot.
Mungu anakujua, anajua shida yako, anajua ulikotoka, anajua unahitaji nini.
God knows. God knows your problem, knows where you come from, knows what you want.
La msingi, inua imani yako jioni ya leo, kutane na Mungu kwa jina la Yesu.
What is needed to lift up your faith for you to meet God in Jesus' name.
Yule mama kuanzia hapo ni mzima mpaka leo.
That woman from that day is whole.
Alikuwa anatembea mpaka anajisikia kudondoka, wanamshikilia, lakini sasa hivi anakuja kawaida kanisani, yuko vizuri, hana shida yoyote.
Now she is very well and Jesus heals people of God.
Yesu anaponya watu wa Mungu. Yesu anafungua watu wa Mungu.
Jesus delivers people of God.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
What is not possible for men, for God is possible.
Hata jioni ya leo inakwenda kuwezekana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Even this evening is going to life in Jesus' name.
Wangapi mmefurahia hiyo?
How many are you happy of that?
Wangapi mmefurahia hiyo?
How many are you happy? Are you led to be delivered?
Funguliwa. Uko tayari kupokea Mungu?
Are you led to receive?
Uko tayari kufunguliwa?
Are you led to be delivered?
Uko tayari kuwekwa huru?
Are you led to be free?
Sema nawekwa huru kwa jina la Yesu.
Say, I'm getting free in Jesus' name.
Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu.
I am getting delivered in Jesus' name.
Sema kila shida, kila tabu naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every problem, every problem, I take it by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Sema e Yesu, ninaamuru malaika zako wasimame kila palipo na shida, kila palipo na mateso, wao kwa jina la Yesu.
Oh Jesus, command your angels to stand wherever they problem, wherever they take them away. In the name of Jesus, problem let away.
Mateso niachilie Yesu, mateso niachilie, kilie, magonjwa niachilie, vifungo niachilie kwa jina la Yesu.
Problem, darkness leave away. Diseases leave away. Problem away. In the name of Jesus.
E Yesu, nifungue jioni ya leo, nafunguliwa, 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 nawekwa huru kwa jina la Yesu.
Oh Jesus, deliver me on this evening. I am delivered. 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 In the name of Jesus.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Nyosha mikono yako kidogo. Mungu anataka mfungue jioni ya leo. Kuna kitu kinakwenda kutendeka juu ya maisha yako kirahisi sana.
That there's something going to happen in your life. Very easy.
Yesu anaponya kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa.
Jesus is going to heal every sickness. Every sickness. Every sickness. Every sickness. Every sickness. Every sickness. Every sickness.
The spirit of infirmity, roho ya udhaifu itoke juu ya mwili wako.
Go away from you.
Toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Go away. Go away. Go in Jesus' name of Jesus. Go away in Jesus' name of Jesus. Go away in Jesus' name of Jesus. Go away in Jesus' name of Jesus. Go in the name of Jesus. Go away in the name of Jesus. Go away in the name of Jesus. Go away in the name of Jesus.
Kama umeshikiliwa, ni wakati wako wa kuachiwa, ni wakati wako wa kuwekwa huru, ni wakati wako wa kuponywa, ni wakati wako wa kukombolewa.
If you are held, it's your time to be free. It's your time to be free. It's your time to be delivered. It's your time to be delivered.
Kila giza linaondoka sasa, kila giza linaondoka sasa, kila giza linaondoka sasa, kila giza linaondoka sasa, kila giza linaondoka sasa.
Every darkness going away today. Every darkness will go away today. Every darkness go away now. Every darkness go away now. Every darkness go away now.
Kila kilichokamata kifua chako, kilichokaa ndani ya kifua chako, unafunguka.
Everything which is residing in the chest, you are getting delivered.
Kifua funguka, kifua funguka, kifua funguka, kifua funguka.
Chest be delivered. Chest be open. Be open.
Ota ndoto mbaya, sema kwa jina la Yesu, kila ndoto mbaya, kila ndoto mbaya, kila vita kwenye ndoto ninaikataa, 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 ninaikataa hiyo vita wanaonitambulia wakati wa usiku, ninakataa, ninakataa.
Whoever you are dreaming bad dreams, in the name of Jesus, every bad dream, every bad dream, every battle, I deny you. I deny you. I deny you. I deny you. In these battles that you are fighting me during the night, I deny you. I deny you.
Fungua kinywa chako, anza kuomba kwa dakika 2, omba mwenyewe hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu.
Open your mouth and pray. Wherever you stay, pray in the name of Jesus.
E Baba, naachilia damu yako, naachilia uwezo wako e Bwana, naachilia nguvu yako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I release your blood. I release your power. I release your power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila vifungo Bwana, ninaachilia nguvu yako, kila vita kwenye ulimwengu wa roho ambayo watoto wako wanapitia Bwana, wanaota ndoto mbaya wakiwa makaburini, wakiwa wanalishwa vitu, wakiwa wanaona manyoka, wakiwa wanaanguka mashimoni.
Every problem, I release the power of God. Every big that your children, they are passing through. They are dreaming. When they are they are eating things. They are seeing demons. They are getting to church.
Hiyo vita Bwana kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu ninaikataa, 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 ninaikataa.
Those people. I say in the name of Jesus, I deny it. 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 I deny it.
Natuma nguvu ya Bwana, natuma uwezo wa Bwana, natuma mamlaka ya Bwana, natuma uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I say the name of God. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hiyo vita yoyote, hiyo vita ya kiroho, hiyo vita ya kiroho, hiyo vita ya kiroho, achia kwa damu ya Yesu, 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 achia kwa damu ya mbaya unazoota kila siku, kataa hizo ndoto mbaya in Zinazokushambulia, kataa hizo ndoto mbaya unazoota kila siku kwa mamlaka.
Every battle, every battle of spirit, that battle of spirit, that battle of spirit, I the spirit of Jesus. I release the blood of Jesus. Go away, the blood of Jesus. And the blood of Jesus. And the blood of Jesus. And the blood of Jesus. Receive refuse refuse
Ninatuma damu ya Bwana, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ufunguliwe kuanzia la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Unayeumwa miguu, unayeumwa kifua, unayeumwa kichwa, unayeumwa tumbo, kila magonjwa, kisukari, hiyo presha, toka kwa jina la Yesu. Achiwa moyo, achiwa, achiwa miguu, achiwa, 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 omba, omba kwa jina la Yesu, omba. Yesu naingilia kati maisha yako. Baba naingilia kati, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana, damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Matwa, uchumi uliokamatwa, achiliwa kwa jina la Yesu. Wamekamata mafanikio yako, wamekamata kipato chako, wamekuweka kuzimu, wamekuzika, leo tunakutoa kwa damu ya Yesu. Natuma moto wa Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma uwezo wa Bwana. Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Nasema funguka, nasema funguka.
Kwa moto,
Milango yako ifunguke, maisha yako yafunguke, ndoa yako ifunguke, biashara yako ifunguke, kazi yako ifunguke, watoto wako wafunguke, afya yako ifunguke, kila kitu kifunguke, kila kitu kifunguke, kila kitu kifunguke, kila kitu kifunguke. Nasema funguka, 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 funguka mama, funguka binti, funguka kwa jina la Yesu. Kila mateso unayoyapitia toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama unamwombea mtu yuko mbali, ungamanisha na maombi haya. Bwana hana mipaka, anatembea kila sehemu, anatembea kila mahali, anatembea kila mahali. Nasema funguka, nasema funguka, nasema funguka. Omba, omba, omba. Pray, pray, pray. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Be free, be free, be free, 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 free. Your marriage, free, free. Your business, free, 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 free. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Baba, tunafungua kila aliyefungwa. Baba, funguke. Kila anayeumwa apone. Nasema upone, nasema upone, nasema upone, nasema upone, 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 upone.
Be healed.
Rikabababo Shakata karabosa Rikamandarabakaya Rimandurubosa Bakoriba Yandarabababa
In the name of Jesus. Fire, by fire. Moto kwa moto.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa dakika, omba kwa dakika, tamka mwenyewe.
The blood of Jesus.
Tamka, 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 tamka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tamka, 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 tamka.
In the blood of Jesus. By fire, by fire. By fire.
Tamka kwa imani.
By fire, by fire.
Unafunguka kwa imani, unapona kwa imani, unawekwa huru kwa imani, unawekwa huru kwa imani, unawekwa huru kwa imani. Nasema upone, nasema upone, lazima upone, lazima upone, lazima upone. Miguu yako ipone, viungo vyako vipone. Unayesumbuliwa na miguu inapona, unayesumbuliwa na kifua unapona, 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 unapona. Shetani alipokukamatilia, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka, nasema unatoka. Moto, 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 jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako, unganisha na maombi mengine. Chukua sadaka yako ibada. Masakabo. Kevi uko wapi? Chukua sadaka yako ya ibada. Tuombe haraka sababu nataka niombee watu.
Nataka niombe watu. Chukua sadaka yako haraka. Chukua sadaka yako haraka. Katika jina la Yesu. Mama sharababosa. Na wewe wage na akili unawekaje chini? Rimashakarababosa. Jina la Yesu aliye hai. Kuna watu Mungu ananiambia hapa, nataka niombe sadaka, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Naomba itapita utaweka sadaka yako, alafu hemu inua sadaka yako niombe. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wote ambao wamefika jioni ya leo. Naomba Bwana ukawabariki, ukawawezeshe, ukawape neema na kibali, ukakutane na mahitaji yao katika jina la Yesu. Amen. Nani? Shemasi uko? Haya. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Tuirudie tena, usinipite. Usinipite Mwokozi, Bwana unisikie unapozuru, unapozuru, Bwana usinipite. Yesu, Yesu, imba Yesu, ora mama mama mosaka babu. Unapozuru, unapozuru, wengine, Bwana wangu usinipite. Mfariji peke yako, Bwana sina mwingine wala duniani kote, Bwana mwingine. Yesu, Yesu, imba Yesu, Yesu, sikie unapozuru, unapozuru wengine, usinipite. Imba Yesu, ita Yesu, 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 Bwana sikie unapozuru, unapozuru wengine. Mikono yako juu.
Raise up your hands.
Na mikono yako juu.
Raise up your hands.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Say, Jesus, please help me.
Naomba ee Bwana, mkono wako usioshindwa uingilie kati maisha yangu, Kila shida ninayoiona, ee Yesu, jioni ya leo naiweka mikononi mwako.
I cry, oh Lord, your hand, which is not you to intervene my life. Every problem that is, oh Jesus, on this evening, I bring it.
Ninaomba Bwana uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati, katika jina la Yesu, Rabakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I cry, oh Lord, to intervene, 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 intervene in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus.
Kuna kitu nimekisahau. Kama una sadaka ya injili pia unaweza ukatoa, maana hapa tunalipa bango. So kama una sadaka ya injili kama tunavyofanya kanisani, unaweza ukatoa sadaka yako. Unaweza ukatoa sadaka yako. Yes. Unapozuru wengine, Bwana wangu usinipite. Imba Yesu, Yesu, imba Yesu, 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 Bwana Ya watu.
Touch a place where you feel sick.
Kama nilivyokuambia leo ni siku ya salamu, lakini nitakuombea. Hebu weka mkono unapoumwa hapo ulipo.
Touch wherever you are sick.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Baba Mfalme, nakushukuru. Wewe ni Mungu mponyaji. Wengine wanaumwa matumbo, wengine kifua, wengine wanaumwa magoti, wengine wanaumwa miguu. Nahitaji uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Ee Bwana wa mabwana, naachilia nguvu yako juu yao. Kila aliye mgonjwa, kama kuna mtu ana uvimbe, Yesu kauyeyushe. Kama kuna mtu ana vitu vimemkamata kwenye mwili, kwenye kifua, kwenye ngozi, Baba, natuma nguvu yako, natuma nguvu yako, natuma nguvu yako, natuma nguvu yako, natuma nguvu yako. Nasema upone, nasema upone, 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 upone kwa jina la Yesu aliye hai. Upone kuanzia sasa, upone kuanzia sasa, upone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, unaumwa nini? Lete. Huyo njoo. Huyo mama njoo. Ina muda gani? Sogea. Mwamini Yesu na
Shika hapo. Mshike mama Janeti. Toa tu mkono.
Naachilia damu ya Yesu. Yesu, nataka uhuru. Uponyaji wako upite kwenye mwili. Kila maumivu yote yanayodhoofisha kwenye mgongo, kwenye miguu. Katika jina la Yesu. Kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa. Bwana Yesu, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Bwana Yesu, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili wewe Yesu, unastahili Bwana Yesu wewe, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili hakuna kama wewe, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili aliyetuumba, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili hakuna kama wewe, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili ewe Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili. Inua mikono yako juu. Muda wetu haututosha. Baba Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya kundi hili. Tumesalimiana kwenye ulimwengu wa roho, lakini Bwana, ni wakati ambao nakwenda kuweka mikono yangu juu yao. Kila kifungo na kamba zitakatika katika jina la Yesu. Ninawabariki wote ambao wamefika, ninaombea baraka Na neema na kibali Bwana kitembee pamoja nao. Wasiofanikiwa wakafanikiwe, wasiozaa wakazae, wasioolewa wakaolewe, wasio na biashara wape biashara, wanaokosa mahitaji Bwana wapatie, waliokimbiwa na wanaume wakarejee. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuombea baraka na kukufunika. Utokapo mahali hapa ukapokea habari njema. Wacha Mungu akupiganie, aendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Shusha mikono yako, nataka tuingie kwenye kuweka mikono. Bwana asifiwe. Kwa kuongea leo muda utoshi, ila ukitaka tuongee Ijumaa ijayo uje mapema sana, sawa? Tutakuwa na kamili, sababu matatizo mengine ili nijue naombea nini lazima unieleze, sawa? Kwa hiyo Ijumaa saa 8 hadi saa 10 kamili nitakuwa nasikia, hadi saa 10:30 nitakuwa nasikiza watu. Kuanzia hapo tutafanya ibada. Sema amina. Wangapi mnasema nirudi tena au mnasema ni uondoke moja kwa moja? Wangapi mnasema nirudi tena? Aya, Ijumaa tuko hapa. Sawa? Ijumaa tuko tunaendelea, kwani tunavyoendelea tutajua tunafanya nini mpaka hapo Yesu anavyotuelekeza. Sema amina tena. Nataka niweke mikono juu yako. Nikishakuwekea mkono, Yesu akutangulie. Sema amina. Amina, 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 amina. Amina. Unaitwa nani? Eh? Agnes. Unaitwa nani? Mary. Kutoka Kimara. Wewe? Evelyn. Huyu bila shaka ni ndugu yako. Unaitwa nani kwa? Magdalena. Betha. Elizabeth. Wewe wa Makongo na kujua. Unaitwa nani?
Evodia.
Na?
Evodia.
Evodia. Mama unaitwa nani? Okay. Dada? Mka. Dada pale nyuma? Mary. Umetoka? Ah, okay. Ulishaifika kanisani? Umetoka Kibaha, sawa. Huyo Elizabeth nimesoma naye sekondari. Namfahamu vizuri huyo. Ehe. Wewe unaitwa nani? Wewe. Wewe? Ehe. Vizuri kwa fahamu. Wewe nakufahamu. Ah, dada unaitwa nani mama? Asha. Okay. Wewe nakufahamu. Witness. Wewe mama? Na? Ah, wewe unatoka Kiingereza? Maramba. Vipi siku hizi unaendeleaje? Yesu anafanya. Amen. Ulihudhuria ulipopata muujiza ukasema mtumishi tumemalizana. Huyu anaitwa Mesia. Wewe? Wewe ulishafika kanisani? Sawa, wewe? Alice. Wewe nakufahamu wewe? Na? Mwanaidi. Mama pale? Eh? Evelina nani? Evelina nani? Sawa, Mungu awabariki. Nataka niwaombee sasa. Mama nao unaitwa nani? Suzana Ndugulile. Bado utaendelea kutumia mafuta? Eh. Achana naye. Achana naye. Utapona sawa? Ehe. Nataka niwaombee sasa. Tuanze. Sasa wahudumu mnakaa huku na huku, maana kuna mali za watu na hizo meza siwezi kuumiza watu. Kama utakuwa na shida ya kuongea lakini una maongezi machache, nitakupa nafasi kidogo. Pendo, umechelewa hapo nakuwa kwanza kuombea. Njoo. Unaongeleaje? Ongea sana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili we Yesu, unastahili. Pokea neema na ushindi katika jina la Yesu.
Unastahili,
Bwana,
unastahili kuwa,
wewe Bwana,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, stahili kuabudiwa, unastahili
Awe mzima kuanzia sasa. Awe mzima. Apone kuanzia sasa.
Bwana wa Bwana Yesu, ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, una
Achia haraka. Achia. Punguza kemba. Unafanya nini? Beno, uko wapi Beno? Njoo tusaidie. Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Mnataka? Amewafanyia nini? Mliweka nini ndani yake? Sema, mliweka nini ndani yake? Eh? Mmemwekea majini? Eh? Mmeweka majini? Haya, yachomoe yote aondoke. Yatoke. Tumfungue tusimfungue? Eh? Tusimfungue, wamegoma. Wataki afunguliwe. Apone asipone? Mimi nahamisha hili linakuja kwako. Haya, 1, 2, 3. Haya, rudi ulikotoka wewe chini. Moto! Toka kwa jina Yesu. Sasa nani atatumia mafuta majini ataonekana. Simama. Mama njoo. Simama. Alafu Yesu anakuponya, usiache kuja. Sawa mama? Haya, jisikilize mwili, ndivyo ulivyokuja. Sikia mwili wako. Mama, haya, ndivyo ulivyokuja. Unajisikia vizuri kidogo. Njoo shika hapo unapojisikia vibaya. Wanakutumia majini ufe lakini hautakufa. Kwa jina la Yesu kuanzia sasa na kurudisha kuzimu ya nguvu za giza popote ulipotumwa. Fire! Go! Get out! Nafungua. Namfungua mama huyu. Awe huru. Kila joka ambalo umejizungusha kwenye kiuno chake, umejizungusha kwenye miguu, umejizungusha kwenye kifua, na kupasua kuanzia sasa, na kunyofoa kuanzia sasa. Rudi ulikotoka, rudi. Rudi haraka. Rudi. Out. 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 Njoo, fanya hivi mkono wako. Nafungua riziki zako. Sogea. Msimamishe. Msimamishe taratibu. Yesu akufungua kuanzia sasa. Mama, kila Ijumaa unakuja sawa? Yesu anakuponya. Fanya hivi mikono yako. Funika macho. Na kufungua na wewe kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokushikilia uwe huru katika jina la Yesu aliye hai. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Nafungua mikono yako kuanzia sasa. Mwache mtoto. Pokea riziki katika jina la Yesu. Nenda ufanye ukafanikiwe. Wewe mama, tutatoa tuje tuongee, ila sio leo, wahi Ijumaa, sawa? Kuna kitu tutaongea.
Yeah, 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 yeah.
Pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa. Saa 8 ndio mama. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Watakuweza.
Yesu, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Witi Ijumaa, usio unakosa Ijumaa. Yeah.
Yeah, yeah,
Kila kilichoibiwa na kirejesha. Shetani uliingilia kati na kuwapisha juu ya huyu dada.
yeah, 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 yeah.
Rejesha. Rejesha kwa jina la Yesu.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yeah, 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 yeah. Jina.
Natamka baraka na uwezo. Natamka neema na kibali. Pokea kazi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni ngome, nitamkapo, nitamkapo jina ngome, nitamkapo jina ngome, jina la Yesu
Funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Roho ya kichaa out! Out! Out!
ngome, ngome, jina la Yesu
Roho ya kichaa naikamata kwa jina la Yesu.
ngome yangu, ngome, nitamkapo
Wewe sio kichaa tena katika jina la Yesu. Funguka ufahamu.
ngome, nitamkapo jina ngome la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ngome yangu, nitamkapo
Jina la Yesu ni ngome yangu. Mama, unaendeleaje?
ngome, nitamkapo
Jitahidi kidogo.
ngome, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo jina ngome, hapo ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo jina ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo jina hilo ngome nyingine, nitamkapo jina ngome, jina lenye uponyaji ni jina la Yesu, jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu, jina lenye kufungua ni jina la Yesu, jina lenye uzima ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine, nitamkapo ngome jina ngome, nitamkapo jina hilo nyingine, nitamkapo ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo ngome, hapo ngome. Jina lenye uponyaji ni jina la Yesu. Jina lenye kufungua ni jina la Yesu. Jina lenye uzima ni jina la Yesu. Jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Jina lenye upendo la Yesu. Jina lenye uponyaji ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome. Nitamkapo ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo ngome, Twende nyumbani kwa Baba. Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Nalishangilia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Nalishangilia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Nalishangilia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba. Aya, twende, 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 twende. Kuna uzima huko, kuna baraka tele, kuna uzima huko, baraka tele, kuna uzima huko, kuna baraka tele. Nyumbani kwa Baba, we nyumbani kwa Baba, oh nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, oh nyumbani kwa Baba.
Mwachie. Mweka nini mikononi? Mweka nini mikononi mwake? Mweka nini? Mweka nini? Sema haraka, mweka nini? Eh? Nataka kusema. Ah, nakuchoma kwa moto. Mwachie. Umeweka. Fungua. Haya, fungua. Hamtaki afanikiwe. Eh? Mmefanyaje? Haya, fumba kinywa mtoke. Atafanikiwa kuanzia sasa. Out! Go! Achia!
E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Baba, e Baba, e Baba, pokea, e Baba, e Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Pokea. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e